Bismillah walhamdulillah wathanau lillah wala ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na lau si Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hata baba yetu Adam asingeliumbwa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah anukuu katika hadithi akisema kuwa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam asema, lamma iqtarafa Adamu alayhi salam alkhati'ata, baba yetu Adam alipotenda lile kosa la kuukurubia mti ambao ni maarufu aliokatazwa katika pepo, qal, akasema, ya rabbi as'aluka bihaqqi Muhammadin lamma ghafarta li, ama illa ghafarta li, e Mola nakuomba kwa haki ya Sayyidina Muhammad illa utanisamehe kosa langu. Faqala Allah, Mtume asema Mwenyezi Mungu akasema kumuuliza Adam, ya Adam, wa kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluquhu, umemjuaje Muhammad na hali ya kuwa sijamuumba, bimaana sijamleta katika dunia. Qala ya rabbi liannaka lamma khalaqtani biyadika, Sayyidina Adam amwambia uliponiumba kwa mkono wako, wanafakhta fiya min ruhika, na ukapuzia roho yako kwangu mimi, rafa'tu rasi, nilinyanyua kichwa changu, faraitu ala qawaimi al-arshi maktuban, nikaona katika matendeo ya arshi kumeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fa'araftu, nikajua annaka lam tudhif illa ila ismika illa ahabba alkhalqi ilayka, nikajua kuwa usingetegemeza katika jina lako, bimaana usingelitaja jina baada ya jina lako ila ni kiumbe ambacho chapendekeza zaidi kwako wewe. Faqala Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kumwambia Sayyidina Adam, sadaqta ya Adam, umesema kweli ya Adam, innahu la ahabbu alkhalqi ilayya, Muhammad ni kiumbe ambacho chapendekeza zaidi kwangu mimi. Idha sa'altani bihaqqihi, ukiniomba kwa haki ya Muhammad, faqad ghafartu lak, hakika nimekusamehe. Walaula Muhammad ma khalaqtuka, na lau si Muhammad nisingelikuumba. Yani natija ya mazungumzo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiyo tunapopakusudia wakati Mwenyezi Mungu amwambia Sayyidina Adam, walaula Muhammad ma khalaqtuka, la lau si Muhammad nisingelikuumba. Hadithi hii imenukuliwa na ulama wengi, mmoja wapo ikiwa ni Al-Imam Al-Hakim, na Al-Imam Al-Hakim akisema kuwa hadha hadithun sahihul isnad, hii ni hadithi ambayo isnadi yake ni sahihi. Na vile vile ameipokea Al-Imam Al-Baihaqi katika Dalail an-Nubuwa, na vile vile ameipokea Al-Imam At-Tabarani, na katika mapokezi ya Al-Imam At-Tabarani akisema wa huwa akhirul anbiya'i min dhurriyyatika, na katika dhurriya zako huyo Muhammad ulioniomba kwa haki yake, ambaye lau si yeye nisingelikuumba, ndiye nabii wa mwisho katika dhurriya wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuwa na adabu na hadhara ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na kuwa na adabu na maneno yaliyoandikwa na ulama wetu wa sira. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.